Habari za wakati huu mtazamaji wa UhondoTV, karibu na hii ni UhondoTV. Majina yangu naitwa Aidan Jeremiah. Kutokana na taarifa ambayo imetufikia hivi punde ambayo inahusu Diva pamoja na Niffer, UhondoTV tumekuwa na haya ya kukuandalia. Mtangazaji wa Wasafi FM Diva Malinzi na mfanyabiashara Niffer wameandika ujumbe wakiwa kituo cha polisi na kuomba wasamehewe na kuachiwa ili wakaendelee na shughuli za kijamii. Baada ya kutenda makosa hayo, Diva Malinzi mwenye umri wa miaka 36 na Jennifer Jovin mwenye umri wa miaka 25 walikamatwa na jeshi la polisi kwa ajili ya mahojiano na wameendelea kubaki mahabusu wakisubiria kupatiwa dhamana. Hivyo kutokana na kutambua makosa yao wote wawili kwa pamoja wameandika jumbe za kuomba radhi na kuomba kusamehewa kwa sababu walifanya hayo kwa kutofahamu taratibu, huku wakiahidi kutorudia tena na kuwa mabalozi wazuri kwenye jamii. Mimi Diva Gisele Malinzi naomba radhi kwa Watanzania na serikali kwa ujumla kwa kosa la kuchangisha fedha nje ya utaratibu, hivyo naomba mnisamee, hivyo naomba nipewe nafasi ya kuwa nje, kwani nilifanya hivyo kwa kutojua taratibu na nia ilikuwa njema. Nimejifunza kwa sasa, nimejifunza na ninaahidi kutorudia makosa. Naomba serikali yangu tukufu mnisamee na naahidi kuwa balozi mzuri wa serikali panapotokea tatizo lolote. Ninaomba radhi. Diva Gisele Malinzi ameandika. Pia Jennifer Jovin na mwenyewe ameandika, mimi Jennifer Jovin Biukwija naomba sana msamaha kwa Watanzania wote kwa ujumla kwa kosa la kuchangisha pesa kwa wananchi kwa lengo la kusaidia mahitaji kwa waokoaji na rambirambi. Nimejifunza kuwa sikufata taratibu sahihi, jambo ambalo limezua taharuki, na naahidi kuwa balozi mzuri kwa masuala ya uchangishaji panapotokea tatizo, japo atuombei. Naomba mnisamee na niruhusiwe kuendelea na shughuli za kijamii. Aidan Jeremiah wa UhondoTV.